Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na wakati mzuri sana, na naamini hata kwako pia ulikuwa ni mzuri. Amen. Kwa kujifunza juu ya ifahamu vita ulionayo katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema katika nafasi kuna fursa. Nilisema kuna fursa, si ndio? Nilisema kuna nini kwenye nafasi? Cha pili nilisema nini? Kuna mamlaka. Cha tatu kuna kingine wajibu. Na narudia tena leo kabla tujaingia kwenye maombi. Duniani kinachomtambulisha mtu na kumheshimisha mtu ni nafasi. Narudia tena. Kinachomtambulisha mtu na kinachomheshimisha mtu ni nafasi. Nafasi ndiyo inaweza ikafanya hukumu ya haki juu ya hatua za mtu. Nafasi. Nafasi ina uwezo wa kufanya hukumu ya haki. Let us say kwa mwezi income yako 400,000, hukumu ya kuishi kwako ndani ya mwezi inakuwa iko chini ya influence ya ile laki ngapi? Laki ngapi? Laki ngapi? 400,000. Kinachosababisha matumizi yako yawe chini ya hukumu ya 400,000 ni nafasi. Unapokuwa una gari yenye lita 80, inatakiwa ingie lita 80 za mafuta. Hukumu ya uwezo wa injini ya ile gari haupo kwenye ability yako wewe ya kukanyaga, ipo kwenye ile capacity ambayo inaitwa engine capacity. Gari ikiwa na engine capacity ya 4,000, maana yake nafasi ya mafuta itategemea na engine capacity. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hauwezi kuwa na gari yenye cc 2400 ukasema fuel consumption ya hiyo gari na gari nyingine ya cc 4000 vitalingana. Never. Nilikuwa nimeenda kwenye market moja ya magari, na tulipofika kwenye ile market ya magari, wale wauzaji wanakuuliza, "Where are you from?" Ukiwaambia you are from East Africa, wanakuambia, "Can you tell us exactly?" Ah, Tanzania. Wanaanza kupeleka kwenye magari ya kuanzia cc 900, 1400. Sasa hiki kitu kilikuwa kinanisumbua kwamba kwa nini, lakini wakija watu ambao wanatokea mahali ambako mafuta sio shida, unaona anapelekwa kwenye gari ambayo engine capacity yake, tena hata ulizi is it diesel or petrol, hapana. Yaani hatumii hata nusu saa kukagua gari, just few minutes. Kwa nini? Kwa sababu Hawa wa East Africa wamezoeleka, kipimo chao cha kwanza cha kununua gari ni kuangalia ukubwa wa mafuta. I'm telling you, leo hii itokee Mjapani akagundua gari kubwa alafu ina engine capacity ndogo, tukipita barabarani tutakuta ameongozana mengi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anaangalia nafasi yake. Kwa hiyo nafasi yake ina hukumu hata aina ya chombo cha usafiri cha kutumia. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Sasa hauwezi ukashindana na mtu ambaye anatokea mahali ambako kuna visima vya mafuta. Tuliosoma boarding, sisi tunajifahamu kwamba unapiga mahesabu kwamba haya maandazi ambayo ngano yake hajakobolewa na ni kila andazi ambalo ngano yake imekobolewa, unaangalia lipi litakaa tumboni muda mrefu. Unaona, ni kila ngano ambalo haijakobolewa litakaa tumboni muda mrefu. Kwa hiyo inapofika muda wa break, hatua zako zinahukumiwa sio na testi ya andazi, bali na nafasi ulionayo ya kile kikata maneno, ile fedha uliopewa kwa ajili ya matumizi. Are we in agreement mpaka hapo tunaelewana? Ndio maana nikasema kinachohukumu ni nafasi. Nafasi inaweza ikahukumu na nafasi inaweza ikaamua. Ndio maana if we want to know how powerful you are, ni lazima ukae kwenye nafasi. Ukikaa kwenye nafasi, tutajua how powerful you are. Na adui hawezi akainua vita. Okay. Leo unapoona uchumi umepigwa, hela zimepigwa, nyuma ya hela kupigwa, kilichopigwa cha kwanza ni nafasi ya umiliki. Nafasi ya umiliki katika nini? Katika nini? Ni katika maisha yaliyo bora. Tunaona mpaka hapo? Adui anapojua huyu maisha yake ni bora, kwa unaweza ukakaa ukasema, Baba, ninaomba nikumbuke katika fedha. Imeandikwa fedha na dhahabu ni mali yako, na mimi kwa imani ya Bwana ninamiliki fedha na dhahabu, namiliki fedha na dhahabu. Adui anakuacha katika statement. Kumbuka, ulimwengu wa kiroho unaendeshwa kwa kauli. Wewe kauli yako itaishia pale kutokana na maarifa ulionayo. Maarifa ulionayo, unaombea fedha na dhahabu. Adui katika eneo la fedha na dhahabu hakuwekei vita hapo, sababu anajua akikuwekea vita hapo, nisikilize kwa makini, akikuwekea vita hapo utapambana kwa habari ya fedha na dhahabu. Unakuta ghafla milango ya fedha inaanza kufunguka. Alafu kawaida ya vita iko hivi, milango ya fedha ikianza kufunguka, tayari moyo wako unaingia katika comfortable zone. Moyo wako unaingia katika hali ya burudiko. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaingia katika hali ya nini? Ya burudiko. Moyo unapoingia katika hali ya burudiko ni katika vitu vichache, fedha na dhahabu. Kumbe ile dalili ya fedha kuanza kuja kwako ni ishara ya kwamba bado haujamaliza vita. Vita yako ipo katika umiliki. Katika umiliki upi? Maisha yaliyo bora. Biblia inasema fedha na dhahabu nini? Fedha ni jawabu la Fedha ni jawabu la mambo yote. Katika concept ipi? Katika concept ya umiliki. Kuna tangazo moja, si bado lipo lile, nilikuwa nalisikia sana zamani. Unajua kuna maisha yanakutengenezea mazingira mpaka unajua karibia matangazo yote kwenye redio. Yaani unajua kipindi cha saa 1 mpaka saa ngapi ni nini? Nilikuwa jamaa anataka kuoa, anaulizwa una Mastercard wewe? Anaulizwa una nini? Una nini? Una nini? Sasa kinachooa ni nini? Ni Mastercard. Kinachooa ni nini? Ni upendo. Lakini behind ya upendo kuna kitu kinachoitwa maisha yaliyo. Akaponielewa mpaka hapo. Sasa huyu anaombea fedha, asipokwenda kushughulika na nafasi ya umiliki katika eneo la fedha. Huyu anaombea ndoa, asipoenda kuombea nafasi ya yeye kuwa mke, na ni mwanamke peke yake. Biblia inasema ni kitu, ni kitu. Mwanamke ni item. Biblia inasema ni kitu kilicho chema. Sasa hiki kitu ukisema tu unaomba mke, unaomba kuolewa, usipoenda kwenye nafasi, ni lazima utambue unapoenda kuolewa, kipi kinaanza? Nafasi. Nafasi ipi ya mwanamke? Nafasi ya mwanamke kama mke, kama mama, kama kuhani. Sasa ukiombea tu mke pasipo kutafuta nafasi yako ya wewe kuwa mwanamke, utaingia kwenye ndoa na inaweza isifikie mwisho. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako nafasi. Nafasi. Nafasi ina uwezo wa kukutengenezea lifestyle. Nafasi inaweza ikakutengenezea lifestyle ya kuzungukwa na watu ambao wanathamini kilichopo ndani yako, lakini sio msaada kwako. Nafasi inaweza ikakutengenezea lifestyle ya wanaothamini kilichopo ndani yako na kukiheshimu. Nafasi inaweza ikakutengenezea lifestyle ya adui kukuzunguka. Na adui wa kwanza ni lazima awe design kutokana na mwelekeo wa nafasi yako. Adui anayekuja kushindana na mimi si lazima hawe na mapembe. Ni adui ambaye anaweza akawa yuko ndani ya psyche yangu na lifestyle yangu ikawa ndio imemleta huyo adui, na akawa ananena kwa lugha, na akawa tunatumiana hata mistari ya kutiana moyo, lakini kumbe ni lazima haje ndani ya cycle ya nafasi yangu, kwa sababu atakapokuja ndani ya cycle ya nafasi yangu, kwake itakuwa ni rahisi kunikata mtama. That's why Jesus alisema adui wa kwanza ni wa nyumbani kwako. Tunaposema nyumbani kwako, tunazungumza kwa habari ya nafasi. Tuwe mfano gani mwingine uweze kunielewa? Adui wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara mwenzake. Adui wa mhasibu ni mhasibu mwenzake. Sasa wewe machinga wa Kariakoo Hajui hata 3 jumlisha 3 kihasibu kinini, ki accountant, hajui kudebit na kucredit. Hawezi kuja kushindana wewe. Ataenda kushindana na machinga mwenzake, na kitakachowashindanisha ni nafasi. That's why I don't understand people ambao wanacheza na nafasi. Mtu mmoja amenitext message leo, akaniambia mtoto wake, huu ni mfano mzuri kabisa, sio amekuja akaniambia, sikumbuki kama nimejibu message yake, maana nilikuwa na vitu vingi. Akaniambia mtoto wake akirudi shuleni tu miguu inapooza. Upo sura yake sijaikremu, lakini nishakutania kama mara mbili mara tatu hivi. Na nikamwambia mlete mtoto wake ibadani. Sijui yuko wapi. Unaona, naye huyo angekwepo tungemuinua mtoto wake pale mbele madhabahuni, tumkabidhi madhabahuni kwa Mungu, kanisa zima tumuombee. Lakini kwa kuwa ni vita ya nafasi, hata hawajafika. Naona ameniandikia na nukuu maneno yake, mtoto wake kila anaporudi shuleni miguu inakosa nguvu, anapooza. Akitolewa shuleni akarudi nyumbani yuko sawa. Tunaona mpaka hapo? Tunaona mpaka hapo? Na jana au juzi mtoto kaja na neno, sitaki tena kusoma. Ashambadilisha shule zaidi ya moja. Mimi ndani yangu ukiniuliza kwa kanuni ya kiroho, naelewa kabisa huyu mtoto baraka za maisha yake ziko shuleni. Kwa hiyo kama baraka zake ziko shuleni, ni lazima waanze mapema kumuondoa kwenye nafasi. Hapa kuna siku Jumamosi naombea watu ta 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 ta. Nikafika kwa mama mmoja, yuko mama mtu, bibi mtu, wamekusanyana na mtoto wao. Kila nikimwombea yule mtoto moyo wangu unagoma kabisa. Kwa hiyo nikamwambia mnione ofisini. Walipokuja ofisini, nikamsalimia dogo, how are you, how are you doing? Naona kuna nikichanganya mimi kizungu changu, sinajua watoto wa siku hizi wa miaka 5 wanaongea Kiingereza kizuri, si ndio? Si ndio? Wanaongea Kiingereza kizuri. Kama wewe ulijifunzia darasa la 3, ni nafasi yako ilihukumu hapo. Sisi wakati tunasoma Kiingereza tulianza darasa la ngapi? La 3 au la 4? Kumbe na mimi nimeishi. Kwa hiyo sijazaliwa jana wala juzi, nimeishi kidogo. Na maadui zangu sifi leo wala kesho, bado nipo nipo kwanza. Bado nipo nipo. Ardhi isikie na mbingu isikie. I'm ready for everything. Niko tayari kwa lolote, lakini lazima niishi nikiitetea nafasi yangu. Mambo tunafika mbinguni unakosa taji, kisa nini? Yaani duniani uwe loser. Unajua, kuna watu hapa msipoangalia, duniani utakufa ukiwa loser, na ukifa ukiwa loser hauzikwi. Aufanyaje? Aufanyaje? Biblia inasema tajiri alizikwa, Lazaro alikufa. Tunaelewana mpaka hapo ndugu? Nimekuja kukuuzi leo. Nimekuja kukuudhi upate nguvu ya kumuomba Mungu kwa habari ya nafasi. Tajiri alifanyaje? Maana yake kwa tajiri bajeti ya maua tu unaweza kuta ilikuwa milioni 3, milioni 4. Lakini Lazaro yamkini hata Lile ua labda walomuuzia nini jeneza, labda walimpa lile moja. Imagine anafika mbinguni, tajiri anasema, Lazaro njoo huku. Kwa nini tajiri asimuite mzee Ibrahim? Kwa sababu Ibrahim alikufa akiwa na mzigo. Ibrahim alikufa akiwa nini? Tajiri. Kama Ibrahim alikufa akiwa tajiri, maana yake hata yule tajiri asingeweza kumshurutisha tajiri mwenzake. Lakini Lazaro alikufa na upako, alikufa na unyenyekevu, alikufa na moyo wa ibada, lakini alikufa akiwa maskini. Kataa nafasi ya kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Sema tajiri alizikwa, maskini alikufa. Usisahau hili, nafasi yoyote imebeba hukumu, imebeba maamuzi. Sasa nakurudisha kwa yule mama. Ameingia ofisini kwangu, akamwambia sura yako ni ngeni machoni kwangu. Akaniambia nimeelekezwa na mwalimu wa shule anaosoma mtoto wangu kwamba kuna kanisa moja lina maombi pale Sinza Moli, unaweza ukapata msaada. Nikamwambia karibu. Mtoto wake nafikiri alipaswa kuwa darasa la 4 au la 5, lakini yuko darasa la kwanza. Na amepelekwa international school 0-0, hamna chochote kinachoendelea. Hawezi kucapture hata kukumbuka chochote. International school zote wakazunguka ambazo nafasi yao iliweza kuamua. Baadaye wakashauriwa apelekwe Mapambano. Apelekwe Mapambano. Mapambano amepelekwa, walimu wa Mapambano nao wakanyosha mikono juu. Mtoto akawa anatoka asubuhi aende shuleni, hafiki, anaishia mahali, anaishia mahali. Sasa huyu mtoto alipaswa kuwa darasa la mbali, lakini kinachopigwa kwa huyu mtoto ni nafasi ya mtoto kupata maarifa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na vita ya nafasi inalenga kumng'oa mtu na kumkausha. Yaani vita ya nafasi inalenga kumkausha mtu na kumng'oa mtu. Ndiyo maana watu wote waliopigwa kwenye uchumi, kilichoanza kukauka kwanza ni biashara kufa au kazini kufukuzwa. Sasa ukifukuzwa bado kuna zile mbili tatu zitakuwepo. Sasa ili uondolewe kabisa katika cycle ya kuwa nacho, ni pale vile vinavyoanza kuisha, maana yake unakuwa umeng'olewa kwenye nafasi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Narudia tena, ili wakung'oe ni lazima wakukaushe. Wakikukausha ndipo wanapokung'oa. Mazao yoyote yakishapandwa kwenye ardhi, yakishakauka pasipo kuleta matokeo, pasipo kuleta matokeo, ukauka kwanza, alafu baadaye ung'olewa kwenye ardhi. Hapa leo nina watu ambao wako kwenye kukauka kwenye nafasi, na kuna wale ambao tayari wameng'olewa kwenye nafasi. Na siku zote kwenye nafasi usipoteze mwelekeo kwenye kile unachokiamini kwenye nafasi. Jana jioni mwanangu mmoja akaniandikia message kama gazeti, na kuna watu ni mahodari wa kuandika, Mungu awabariki sana. Akaniandikia, akanifuatia na zile email. Nimekuwa nikiomba naye sana kwa sababu mimi sijawahi kuwa na furaha na kazi anayoifanya.
Nikiangalia uwezo alionao na kazi anayoifanya, lakini sikuwahi kuthubutu kumwambia acha hiyo kazi. Nilichokuwa nathubutu kumtia moyo kwamba tutavuka, tutavuka. Na ni mvumilivu mtoto wa watu. Sasa mara anaitwa interview za online wana cancel. At the end kuna moja ikamachua. Sasa wanatakiwa wamtumie offer letter, wakamwambia tulikubaliana location Dar es Salaam, lakini tutakupeleka wapi? Mkoani. Akaniambia baba, I'm so confused. Nikamwambia na nini? Wameniambia hawataniweka Dar es Salaam. Nikamwambia wewe accept the offer. Accept the offer. Leo kanitumia message na ile barua, ananiambia wamenipangia Dar es Salaam. Angekataa ile barua wangekuwa wameshambulia nini? Nafasi. Ni vitu vingapi umevikataa? Na ulipovikataa umestruggle kwa namna gani virudi tena? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni vingapi ulivikataa vikakauka vikaondoka? Unakuja kustuka, giza limeingia. Sio kumekucha, giza limeingia. Na vyote hufanyika ili usimiliki nafasi, ili usimiliki nafasi. Na adui siku zote anapoona mtu anakaribia kwenye ushindi wake, ni lazima mpotezee mwelekeo. One thing in my life, nikinuia nimenuia, nikinuia nimenuia, nikinuia nimenuia. Ndio Kiswahili kizuri eh? Nikikusudia nimekusudia. Watu wengi wanaomba sana, kila wanakutana na changamoto wanaondoka kwenye kukusudia tena, kwenye kunuia tena. Wakishaondoka wanarudi nyuma. Kuna gharama kurudi nyuma na kuna gharama kwenda mbele. Ili ufike ulipofika leo ni kuna gharama ulioitumia. Unaporudi nyuma, maana yake gharama ulioitumia inakuwa imepotea. Ushawahi kufikiria wakati unaanza kufundishwa na hii ndiyo a a a a inamkia nini sio nini na nini, si ndio eh? Na hii ndiyo e e e e. Ushawahi kufikiria umeamka asubuhi alafu ufahamu wote haupo, haukumbuki a, alafu na miaka 40, alafu unaitwa baba, alafu ubaba ndiyo nafasi, na kwa kuwa wewe ni baba, familia inakuangalia. Ushawahi kuona ni fedhea namna gani mtoto wako anakufundisha baba sema a, baba sema e. Kuna watu leo badala ya nafasi ifundishe maisha yao, maisha ndiyo yanafundisha nafasi. Nirudie tena, badala leo nakupa dondoo za maisha. Badala wewe uifundishe 100,000, 100,000 ndio inakufundisha wewe. Ndio tafsiri yake hiyo. Yaani badala wewe uielekeze milioni 10, milioni 10 ndio inakuelekeza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na mara nyingi tunagundua umuhimu wa nafasi, nafasi ikishaondoka. Leo nakwambia hauwezi kuelewa thamani ya kuita mtu mama kwa sababu si unaye.
Hata kitenge haumtumii, si ndio? Simu yake ukiona ameanza huyo. Leo yamkini una baba, mimi nakwambia ukweli, yamkini leo una baba na hauoni labda umuhimu wa baba, ni kwa sababu Lakini Biblia inasema mheshimu baba na mama. Maana yake it's the spiritual position ambayo Mungu anai acknowledge. Maana yake ndani ya baba kuna hatua za maisha yako, ndani ya mama kuna hatua za maisha yako. Sasa utagundua thamani ya mama siku unapoimba parapanda imelia, ndipo unaweza ukagundua, ndipo pale unakuta unasema laiti mama yangu angekuwepo, angeweza kuelewa hisia na maumivu nilionayo. Lakini alipokuwepo ulifanya nini? Ndio maana okay, mimi ni mtumishi wa kiroho, si ndio? Kwenye hii nafasi nilionayo naweza kuwa na mtu karibu, lakini huyu mtu anaweza asielewe thamani ya nafasi yangu kwenye maisha yake kabisa kabisa, anaweza asielewe. Lakini siku yeye anapo disconnect na hii nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho, mimi naweza nikawa siko aware ya kwamba huyu amejiondoa kwenye nafasi ambayo Mungu amenipa ya kumlea kiroho, lakini ulimwengu wa roho unakuwa huko aware. The moment anajidisconnect, maana yake ile neema ambayo alikuwa anaipata kutokana na nafasi nilionayo na yenyewe inaondoka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na unakuta kama sisi wa Tanzania, no, we don't appreciate. Na wanaothamini yamkini katika 100 ni 25% nafasi za makuhani. Ukuhani ni nafasi, na ndani ya ukuhani Mungu ameweka dhamana kwa kuhani. Ndio maana Mungu anaachilia neno kwa kuhani ili aje asimame nalo, na hilo neno la kuhani linapotamkwa ndipo mtu anapata maarifa, ndipo njia za mtu zinafunguka, ndipo ufahamu wa mtu unakuwepo. Nini kilichotengeneza? Ni nafasi ya ukuhani. Ndio maana hakuna mtu yoyote aliyeambiwa kawaambie Israeli maneno haya. Ni kuhani aliambiwa kawatamkie Israeli, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Ni kipi? Mungu hakuikausha nafasi ya ukuhani kwenye maisha ya watu, wala Mungu hakuiondoa nafasi ya ukuhani. Alihakikisha nafasi inasimama. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo nafasi ya ukuhani imebeba hayo. Najua kuna watu hapa hawaheshimiki kwenye familia zao, lakini familia yako inaishi kwa maombi yako. Ukoo wako wanacheka kwa maombi yako. Ni kwa sababu ni nafasi Mungu amekupa ili uwavushe, na ili adui akumalize ni lazima akukaushe. Anakukaushaje? Ni pale ambako anakupa taarifa kwenye moyo wako, mbona hawathamini unachokifanya? Mbona hauthamini unachokifanya? Unafunga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia wasife na magonjwa. Mbona hawakuheshimu? Mbona hawathamini? Anapokupa taarifa za namna hiyo kwenye moyo, maana yake anatafuta kukausha kilichopo ndani yako. Na akifanikiwa kupitisha hizo taarifa akakukausha, anakuondoa. Nataka tuingie kwenye maombi, lakini liko neno ambalo nimelipenda kwenye Isaya. Isaya 19 mstari wa 7, sema nafasi. Juzi nilikuwa nasafiri, nilikuwa naenda kuzika bibi yetu.
Na mahali nilova speed kweli kabisa, mahali pa speed 50 nilikuwa 120. Na nilikuwa na shemeji yangu mmoja mchekeshaji, amekaa mbele pale ananipigisha story na cheka na furahi. Trafiki alipotusimamisha akaniambia habari ya saizi, nikamwambia salama. Nikashuka, naomba leseni, nikaanza kutafuta. Akaja kwenye gari akamkuta shemeji yangu mchekeshaji, akamwambia mzee Shayo, nitakupiga kofi unukie hivi tangawizi. Ah, mzee Shayo, faini yangu yote ikaisha. Aliyeniokoa pale ni nani? Mzee nani? Mzee nani? Mzee Shayo. Kipi alicho nacho? Nafasi ipi ya kuchekesha watu? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hukumu yetu ikaamuliwa na nini? Nikamwambia shemeji yangu ninakuheshimu sana kwa sababu nimepigwa yani. Tuendelee. Isaya 19 mstari wa 7. Vitu vimeavyo karibu na Nile, katika ukingo wa Nile, na vyote vilivyopandwa karibu na Nile vitakauka na kuondolewa na kutoweka. Leo katika jina la Yesu, kila nafasi yako, huu Nile ni mto. Wanasema vitu vyote vimeavyo katika Nile na katika ukingo wa Nile, maana yake kuzunguka ule mto wote, vitu vyote vimeavyo katika vita hii, na vyote vilivyopandwa vitakauka na kung'olewa na kutoweka. Kuna watu ambao wamekaushwa kwenye nafasi, wameondolewa na wametoweka. Kama upo kwenye makundi haya matatu usiku wa leo, Mungu hatakuacha, hatanyamaza. Wangapi wako tayari tuingie kwenye maombi? Wangapi wako tayari tuombe? Waliokauka, walioondolewa na wenye kutoweshwa. Mimi ninachokifahamu kwenye maisha yangu ya kutembea na Mungu, kwenye kila standard ya maisha inavyoongezeka na kiwango cha vita pia kinaongezeka. Lakini ninachokifahamu kitu kimoja kikubwa, kwenye kila kiwango cha vita kuongezeka, Mungu hutupa kushinda. Mungu hutupa kushinda. Mungu hutupa kushinda. Sijui ni statement ipi ulionayo, lakini mimi nilionayo ni moja: yeye hutupa kushinda. Najua na kuelewa wako ambao biashara zao hazijawahi kuwapa furaha, ziliwapa za muda mfupi. Wako ambao ndoa hazijawahi kuwapa furaha. Wako ambao ajira hazijawahi kuwapa furaha. Alikuwepo Esther. Esther aliolewa na mfalme. Kati ya wanawake wengi ni yeye aliolewa na mfalme, na Esther akakaa kwenye nafasi, lakini Esther hakuwahi kuifurahia nafasi yake mpaka siku ambayo alienda kwa mfalme kinyume na sheria. Na Biblia inasema alimfuata mfalme uwanani. Maana yake Esther nje watu walimuona ni mke wa mfalme, lakini walikuwa wakirudi ndani, Esther alikuwa hata akai nyumba moja na mfalme. Laiti angekuwa anakaa nyumba moja na mfalme, asingekuwa na ujasiri wa kunyanyuka na kumfuata mfalme kwenye eneo lake la mapumziko. Kuna watu mpo kwenye nafasi, lakini hamjawahi kuishi undani na furaha wa hizo nafasi. Leo tunaenda kinyume na sheria. Tusimame, tusimame. Oh, sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako.
Asante kwa ajili ya nafasi. Asante kwa ajili ya maisha. Niko mbele ya uso wako. Niko mbele ya uso wako. Niko mbele ya uso wako. Niko mbele ya madhabahu yako. Niko mbele ya madhabahu yako. Niko mbele ya madhabahu yako. Asante kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 9, siku uliyoiteua, siku uliyoichagua niweze kusimama mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, katika jina la Yesu. Sema niko tayari. Niko tayari Bwana. Niko tayari. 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 Iruhusu damu yako, damu isiyo na kipimo, damu isiyo na kizuizi. Iruhusu damu yako siku hii ya leo iweze kunirehemu, iweze kunitakasa, iweze kuiosha nafsi yangu, ijapokuwa nafsi yangu hii nyekundu kama damu, lakini itakase iwe nyeupe kuliko theluji. Nirehemu usiku wa leo, Mungu wa haki, nirehemu e Bwana, ili napoingia kwenye vita pasiwepo madai yoyote, pasiwepo madai yoyote. Adui asinue madai, adui asinue masitaka. Deni langu la dhambi litakaswe kwa damu ya Yesu. Deni langu la dhambi, deni langu la dhambi, deni langu la dhambi litakaswe, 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 litakaswe kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako wa kulia kwenye nafsi yako. Watumishi, naombeni vibakuli vya kutosha. Sema, deni langu la dhambi uliruhusu nafasi ya Yesu ije nilipie deni langu la dhambi, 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 deni langu la dhambi, deni langu la dhambi, kupitia mauti ya msalaba ilipwe leo. Hakuna haki nayoweza nikajihesabia zaidi ya kutafuta mikono yako, mikono iliyo salama, niangukie hapo ili nipate rehema, ili nipate masamaha kwa damu ya Yesu. Sema, nasimamisha miungu ya nyumbani kwetu, miungu ya nyumbani kwetu. Chochote kilichofanyiwa ibada, kilichoinuliwa sadaka, kilichoinuliwa sadaka, maana kila ibada inapoinuliwa kwenye miungu, nafsi za watu wa nyumba hiyo, nafsi za watu wa ukoo huo hufungamanishwa na hiyo madhabahu, hufungamanishwa na hiyo madhabahu. Na mimi leo kwa damu ya Yesu naileta nafsi yangu katika madhabahu yako Mungu, lakini najua haiwezi kufika pasipo nafsi yangu kwanza kuondolewa kwenye madhabahu ya miungu ya familia. Nafsi yangu popote ilipoketishwa katika nafasi ya miungu, popote ilipoketishwa kwenye nafasi ya miungu, sema nafsi yangu, nafsi yangu, sema madai ya sadaka, madai ya sadaka, madai ya sadaka, madai ya sadaka yaliyoko kwenye madhabahu, madai ya sadaka yaliyoko kwenye madhabahu ya familia. Sema iwe ni kwa waganga, Iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa waganga. Nafsi yangu ilipelekwa na madai yakawepo juu ya hiyo nafasi yangu kwa waganga. Leo e Bwana, ninaomba rehema juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu. Kila deni lilioachwa kwa waganga, kila deni lilioachwa kwenye madhabahu za familia, leo damu ya Yesu, rehemu nafsi yangu, rehemu nafsi yangu. Inapoingia kwenye vita ya nafasi, pasiwepo madai yoyote kwa damu ya Yesu. Naona giza kubwa la kiganga. Weka tu mkono wako mmoja kwenye kifua. Na watu kinachoshindana kwenye maisha yao ni uganga. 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 Na huu uganga ni changamoto kubwa sana kwenye nafasi kwenye familia yenu. Uganga. Uganga. Na naona hii ni link. Ni link ambayo iko ndani ya familia. Kwa sababu hakuna silaha ya kiganga inayoweza ikaja kwako ikafanikiwa kama unakotokea. Hii madhabahu ya kiganga haikuwahi kupewa nafasi. Naona madhabahu ya kiganga, na wengine walisomewa kurua, na wengine walisomewa kisomo. Nasikia tu harufu ya majini. Majini, majini. Jini maiti. Jini maiti. Jini maiti. Jini maiti. Jini maiti. Na hawa watu ambao wanateswa na haya majini, kwenye kiuno unasikia kama kuna kitu kinapita. Kwenye kiuno unasikia kama kuna kitu kinapita. Majini. Majini. Hao wanaoteswa na haya majini. Wanaoteswa na haya majini, na haya majini, na haya majini, na haya majini. Na mnaona kuna kitu kimefungwa, kitambaa chekundu, chekundu kimefungwa kwenye macho ya mtu mmoja. Na kitambaa iko chekundu kilichofungwa kwenye hayo macho ndio kinapiga nafasi yako ya kuona, ya kuona nafasi, ya kuona fursa, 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 ya kuona fursa. Ndio naanza na majini. Ya kuona fursa, ya kuona fursa. Lakini naona pia kuna watu katika kiti cha madhabahu ulipaswa uolewe na mganga, ulipaswa uolewe na mtu ambaye ni mganga, ulipaswa uolewe na mtu ambaye ni mganga. Ulipaswa, hapa kuna mwanamke namuona, alipaswa uolewe na mganga, alipaswa uolewe na mganga, alipaswa uolewe na mganga, alipaswa awe mke wa mganga. Nafasi yake ya kuwa mke ilipaswa iwe kwa mganga. Alafu namuona mwanaume mmoja, mke ambaye ulipaswa umuoe, alipaswa awe malikia, alipaswa awe malikia, alipaswa awe malikia, alipaswa awe malikia. Na hizo madhabahu zinawahukumu hao watu wawili kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo. Na watafuta, na watafuta, na watafuta, na watafuta hawa, na watafuta hawa, na watafuta hawa, wale ambao walipaswa waolewe na watu wenye mikoba kama ya nyumbani kwao, na watu wenye mikoba kama ya nyumbani kwao, mikoba ya kiganga, mikoba ya kiganga, viti vya kiganga, vile viti vya kiganga, mikoba ya kiganga, mikoba ya kiganga. Hautatembea na wewe mwezi wa 9. Mikoba ya kiganga, mikoba ya kiganga, mikoba, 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 mikoba ya kiganga, mikoba ya kiganga, mikoba, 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 mikoba. Asipofunguliwa leo hawezi kuja kuwa na watoto, wala ndoa yake haiwezi kaishi. Yes. Akombolewe. Akombolewe. Ni vita ya nafasi kwenye ndoa. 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 Kwenye ndoa, kwenye ndoa.
Kwenye ndoa, damu ya Yesu iende kwenye mkono wake wa kushoto. Damu ya Yesu iende kwenye mkono wake wa kushoto. Damu iende kwenye mkono wa kushoto. Damu iende kwenye mkono wa kushoto. Hao watoke, hao watoke, hao watoke. Waliopigwa kwenye nafasi ya kuolewa, ya kuolewa, ya kuolewa. Yes, damu iende, damu iende, damu iende, damu iende. Waliopigwa hapo kwenye nafasi ya kuolewa, kwenye nafasi ya kuolewa. Wale ambao ukuhani wa familia, ukuhani wa kiganga uliamua hatua zao, hatua zao, hatua zao, watoke, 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 watoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao matumbo yao ya uzazi yamebeba nafasi za watu, nafasi za watumishi wa Mungu, nafasi za watumishi wa Mungu, wale ambao kwenye viuno vyao zimebeba hizo nafasi, zimebeba hizo nafasi, hizo nafasi zimebebwa hapo, zimebebwa hapo, zimebebwa hapo, zimebebwa hapo, zimebebwa hapo. Biblia inasema anastahili heshima na apewe heshima. Kuna watu wanastahili heshima ya kuitwa mke, wanastahili heshima ya kuitwa mume, lakini nafasi imepigwa kupitia uganga. Kila uganga uliofanyika, kila uganga uliofanyika, uganga wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji, nafsi zao zitoke kule kwenye maji, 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 nafsi zao zitoke. Kuna watu wanatoka kwenye maji, kuna watu wanatolewa kwenye maji, kuna watu wanatolewa kwenye mito, kwenye bahari, wanatolewa kwenye maji, wanatolewa kwenye bahari. Watoke, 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 watoke kwenye maji, watoke kwenye bahari. Uganga huo, uganga huo, uganga huo, uganga huo, uganga, uganga, uganga. Nasikia vita na waganga. Nyosha mkono wako shoto juu zaidi, funika macho yako. Popote walikoenda kukufanyia uganga, wakaipiga nafasi, huyu Mungu na wakomboe, huyu Mungu na wakomboe. Mtoke huko, mtoke, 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 mtoke. Hiki kitu nataka utamke kutoka ndani ya moyo wako. Kuna wengine mnapokuwa mnasema tu natoka, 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 utashangaa unatoka. Wengine mtashangaa mnaruka, wengine mtashangaa mwili unakosa nguvu. Nasikia tu ndani yangu uganga. Sema kwa jina la Yesu, nafasi iliyoenda kupigwa kwa waganga, iliyoenda kupigwa kwa waganga, nafasi iliyoenda kupigwa kwa waganga, nafasi yangu, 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 nafasi yangu iliyoenda kupigwa kwa waganga, iliyopigwa kwa waganga, iliyopigwa kwa waganga. Sema nafasi yangu iliyopigwa kwa waganga, iliyopigwa kwa waganga, ikakaushwa, ikakaushwa. Sema kila madhabahu ya waganga, madhabahu ya waganga, uganga wa baharini, uganga wa baharini, uganga wa kwenye mito, wa kwenye nchi kavu. Sema uganga, uganga, uganga. Sema kila ramli iliyopigwa jina langu likaandikwa, jina langu likaandikwa, likaandikwa. Sema kila vita, kila vita, kila vita, kila vita nafasi, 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 kila vita nafasi niliyopigwa, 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 niliyopigwa na ule mto wangu wenye baraka, wenye heshima, wenye hatima yangu, ukapigwa kuanzia kwenye ukingo mpaka kwenye ukingo, wakakausha, wakakausha. Sema kwa damu ya Yesu, nafasi yoyote ikipigwa inaanza kukaushwa, inaanza kukaushwa, inaanza kukaushwa. Sema uganga walioita nafsi yangu kwa majina yangu Naita jina langu mara tatu, na napoita jina langu litoke kwenye nafasi niliyokaushwa, niliyokaushwa, niliyokaushwa. Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, nafasi iliyokaushwa, nafasi iliyokaushwa, nafasi iliyokaushwa, nafasi iliyokaushwa, nafasi iliyokaushwa, nafasi iliyokaushwa. Mwezi wa tisa, naita jina langu, inawakilisha nafsi yangu mara ya kwanza. Tayari kusakasa. Sema kwa mara ya kwanza, naita jina langu litoke kwenye madhabahu za waganga, litoke kwenye madhabahu za waganga, litoke kwenye madhabahu za waganga. Kwa mara ya kwanza, ita jina lako, ita jina lako matatu, jina lako matatu, ita, ita, ita. Kuna watu wanafunguliwa huko nyuma, wengine katikati ya kuita wanafunguliwa. Yes, naona, naona vita, naona vita. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Kuna mtu jina lake linatoka kwenye chungu, kuna mtu jina lake linatoka kwenye chungu, chungu kinapasuka mara ya kwanza tu, linatoka, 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 jina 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 linatoka, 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 jina linatoka, jina linatoka. Waleteni watapikie mbele. Linatoka hilo jina, linatoka hilo jina, linatoka hilo jina, linatoka, linatoka. Kwa mara ya kwanza, toa jina lako, toa jina lako, toa jina lako, toa jina lako, litoe hilo jina, litoe hilo jina, litoe, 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 litoe huko lilipokaushwa, litoe, litoe, litoe hilo jina, litoe hilo jina. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, litoe hilo jina, litoe, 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 litoe kwa waganga. Hatujafika kwenye mizimu bado, tupo kwanza kwenye uganga. Litoe, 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 litoe. Hata kama ni jina lako la ukoo, jina lako la utotoni, jina lako la utotoni, jina lako la utotoni, jina lako la utotoni linatoka na kutoa kwa jina lako la kinyumbani, na kutoa kwa jina lako la utotoni. Unatoka kwenye madhabahu iliyokausha, iliyokukausha, iliyokausha mbegu iliyoko ndani yako, iliyokausha kilichopo ndani yako. Iko wapi nafasi yako ya ajira? Iko wapi nafasi yako ya biashara? Iko wapi nafasi ya kuitwa mke? Nafasi ya uzima, nafasi ya inuko? Iko wapi hiyo nafasi? Iko wapi hiyo nafasi? Iko wapi hiyo nafasi? Iko wapi hiyo nafasi iliyokaushwa, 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 iliyokaushwa? I want you to pray. Nataka uombe, ita jina lako, ita jina lako litoke lilipokaushwa. Mara ya pili, ita tena, mara ya pili, ita tena, ita, ita hilo jina, ita hilo jina, liite, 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 liite. Mara ya tatu liite jina, litoke lilipokaushwa. Liite, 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 liite jina, liite jina, liite jina. Nyosha mkono wako juu, tulia tu kimya. Aliyemuua Abili alikuwa ni ndugu yake wa ndani. Kuna watu uganga wa nje umepata access kwa sababu ya uganga ulioko ndani, na uganga una nafasi kubwa sana ya kuharibu nafasi za watu. Popote jina lako lilipofunikwa kwenye madhabahu za waganga na nyota yako ikahamishwa kwa kuwekewa giza, kwa kuweka giza, wale ambao kuna mwangaza kwenye maisha Lakini giza limewekwa, giza limewekwa, giza limewekwa. Aya, waganga, waganga, nazungumza na viti vya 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 waganga. Haya, hivyo viti, hivyo viti, hivyo viti vya waganga, viti vya waganga viachie nafasi zilizokaushwa, waliokaushwa kwenye vyeo, waliokaushwa kwenye ndoa, waliokaushwa kwenye afya, waliokaushwa kwenye maisha yenye ubora, waachiwe, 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 waachiwe nafasi zao, waachiwe nafasi zao, waachiwe nafasi zao, waachiwe, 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 waachiwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila kilichoondolewa, tamka vitu vyako vilivyoondolewa kwenye nafasi. Tamka vitu vyako vilivyoondolewa. Vitamke vilivyoondolewa, vitamke. Vitamke vilivyoondolewa. Vitamke, naomba kitambaa. Vitamke, vitamke vilivyoondolewa. Vitamke vilivyoondolewa. Vitamke, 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 vitamke. Naomba utamke, tamka. Unapotamka unaachia. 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 Kuna vikao vilikaliwa ili wakung'oe. Kuna vikao vilikaliwa ili wakung'oe. Kuna vikao vilikaliwa ili ung'olewe, ili ung'olewe, ili ung'olewe, ili ung'olewe, ili ung'olewe, ili ung'olewe, ili ung'olewe. Kuna watu nafasi zao zimeharibiwa na maamuzi yao yameharibiwa kwa sababu ya nafasi. Leo damu ya Yesu inaenda, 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 inaenda. Sema, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu kila nilipong'olewa, naipeleka damu ya Yesu kila nilipong'olewa kwenye nafasi, kwenye nafasi. Sema, kila nilipoondolewa kwenye nafasi, naipeleka damu ya Yesu. Kila nilipong'olewa kwenye nafasi, nilipong'olewa na kuhamishwa katika nafasi juu ya vile nilivyovitaja, hata nisivyovifahamu, damu ya Yesu fuatilia, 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 fuatilia. Waliponing'oa, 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 waliponing'oa. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Wa kushoto. Kuna watu wameng'olewa kwenye uchumi. Kuna watu wameng'olewa kwenye kushika fedha za kigeni, lakini nafasi ya uchumi ilipigwa. Kuna watu waling'olewa hapo. Kuna watu waling'olewa hapo. Kuna watu waling'olewa hapo. Unaona ni issue ya fedha, lakini ni nafasi ya umiliki ya uchumi. Yes, hiyo mikono itapata shida. Yes, naona iko kule. Yes. Kuna mkono unauona kule. Yes. Yes. Nadili na nafasi, nadili na nafasi ya uchumi. Naita nafasi ya uchumi. Siombei fedha, naombea nafasi ya uchumi. Siombei fedha, naombea nafasi ya uchumi. Yes. Huyo amepiga nafasi ya uchumi na uzao. Huyo amepiga nafasi ya uchumi na uzao. Huyo amepigwa nafasi ya uchumi na uzao. Huyo amepigwa nafasi ya uchumi na uzao. Yes, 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 yes. Asaidiwe huyu. Asaidiwe, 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 asaidiwe. Asaidiwe, asaidiwe. Yuko kuna mmoja namtafuta. Funika tu macho yako. Kuna watu nafasi za umiliki zimepigwa. Kuna watu nafasi za maisha yaliyo bora zimepigwa. Nafasi za maisha yaliyo bora zimepigwa. Asaidiwe hapa, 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 hapa. Kwani shapo tenda kazi. Kuna watu nafasi ya maisha yaliyo bora. Wako wapi wakina Gideoni waliopigwa kwenye nafasi? Wako wapi wakina Gideoni wenye uwezo mkubwa lakini wanachokipata ni kidogo? Wenye uwezo mkubwa lakini wanachokipata ni kidogo. Wenye uwezo mkubwa lakini wanachokipata ni kidogo. Wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo mkubwa. Where are they? Wakina Gideoni wanaokana kupepeta ngano, wanaokana kupepeta ngano, Waliopigwa kwenye hizo nafasi, walizopigwa kwenye hizo nafasi, walizopigwa kwenye hizo nafasi, walizopigwa kwenye hizo nafasi, walizopigwa kwenye hizo nafasi, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Nasikia ndani yangu niite Gideon mara tatu. Nitakapoita Gideon mara tatu, Gideon aliambiwa aende kwa uwezo wake ulioko ndani yake, kwa sababu yeye ni shujaa. Kwa sababu yeye ni shujaa. Aliambiwa aende na uwezo wake kwa sababu yeye ni shujaa. Aliambiwa aende na uwezo wake kwa sababu yeye ni shujaa. Gideon aliambiwa aende kwa uwezo wake. Nyosha mkono wako juu. Nasikia package kubwa ndani yangu ya kuwatoa wakina Gideon kwenye miti, kuwatoa wakina Gideon kwenye maisha ya chini ya kiwango. Hayo sio maisha Mungu aliyokuandikia kwenye uchumi. Hayo sio maisha Mungu aliyokuandikia kwenye biashara. Hayo sio maisha Mungu aliyokuandikia kwenye ndoa. Hayo sio maisha Mungu aliyokuandikia kwenye afya. Nitapoita Gideon mara tatu, hao wakina Gideon watakuwa wanaondolewa kwenye madhabahu za familia, watakuwa wanaondolewa kwenye maisha ya kupepeta ngano kwa mara ya kwanza mpaka tatu. Baba ukawatoe kwa mara ya kwanza. Gideon toka, Gideon toka, Gideon, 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 Gideon toka kwenye kupepeta ngano. Gideon, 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 Gideon toka, toka kwenye kupepeta ngano. Umefungwa kwenye nafasi, unapepeta ngano. Gideon toka, Gideon toka, Gideon toka, Gideon toka, Gideon toka, ukasaini wa mkataba. Gideon toka, Gideon toka. Ninaona misimu ya kina bibi inakimbia, ninaona misimu ya kina bibi inakimbia, ninaona misimu ya kina bibi inaachia nafasi, inaachia nafasi, inaachia nafasi. Misimu ya kina bibi inaachia nafasi, inaachia nafasi, inaachia nafasi. Gideon kwa mara ya kwanza, achia nuru za uso, achia nyuso zao, achia vibali vyao. Gideon, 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 huyo sio wa kupepeta ngano. Gideon huyo sio wa kufanya biashara anayofanya kwa kiwango iko. Huyo sio wa kukaa pasipo kuolewa. Huyo sio wa kukaa pasipo kumiliki. Huyo sio wa kukaa pasipo kuwa na furaha. Gideon, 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 atoke, atoke mara ya pili, atoke mara ya pili, atoke mara ya pili. Gideon, na kutoa kwenye nafasi ya kupepeta ngano, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Chomoka, chomoka, wasaidiwe hao. Chomoka, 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 chomoka. Sema kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, nilipowekwa, vita iliyoniweka hapo, napeleka damu ya Yesu kwenye njia hiyo vita iliyoingia. Sema, e Baba, ninaichukua damu ya Yesu, kwa kuwa damu hii ilimwagika kwenye mkono wa Yesu, ninaiambatanisha na mkono wangu, na mkono wangu, na mkono ulioko kwenye nafsi yangu. Sema mara hii ya tatu, mara hii ya tatu, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye kupepeta ngano, ninatoka, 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 ninatoka. Tulia tu kimya. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, hii damu naipeleka, kama ni ofisini kwako inaenda sasa. Tulia tu kimya, inaenda. Hii damu naona inaenda kwenye ofisi za watu hapa.
Ninaona naenda kwenye ofisi za watu hapa. Ninaona majina ya watu yanatolewa kwenye mafaili. Damu inaenda kwenye ofisi, inaenda kwenye ofisi. Nafasi zilizofungwa ndani ya ofisi, ndani ya ofisi, ndani ya ofisi. Watu hawapandishi madaraja, mishahara haipandi, vyeo havibadiliki. Ndo hao, ndo hao. Yes, yes, damu. Damu iende kwenye maofisi, damu iende kwenye maofisi. Wanaotumikishwa pasipo matokeo, wanaotumikishwa kwa kukandamizwa kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi. Damu iende, damu iende. Kila unachostahili kulipwa, kila unachostahili, kila unachostahili. Kila mtendakazi anastahili ujira wake, kila mtendakazi anastahili ujira wake, kila mtendakazi anastahili ujira wake, kila mtendakazi anastahili ujira wake. Waliopaswa kupandishwa madaraja, waliopaswa kupewa mikataba, waliopaswa kupewa ajira, waliopaswa kupandishwa vyeo, watoke kwenye hizo nafasi, watoke walikokalishwa sasa, waende, waende, waende hapo nyuma yako Jack, watoke, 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 watoke. Iende kwenye biashara, kwenye ofisi yoyote, kikao chochote kilichokaa wakakubaliana, wewe hautainuka kwenye nafasi, hautakaa kwenye nafasi. Na mimi nakaa kwenye nafasi yangu ya ukuhani. Mimi Mungu ninakaa kwenye nafasi ulionipa. Ninawakomboa, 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 ninawakomboa. Ni msako, ninawakomboa. Najua hii ni vita ya nafasi. Watoke, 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 watoke. Ile laana ya familia ya watu kutokupandishwa kwenye madaraja ya kazi, madaraja ya biashara, watu kutokuwa na ajira, watu kutokuishi maisha bora, naitoa hiyo laana ya familia. Mimi nakuchomoa leo, nakuchomoa, nakuchomoa, yes, nakuchomoa, nakuchomoa, nakutoa kwenye hilo duara la familia, nakutoa, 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 nakutoa. Fire, fire, fire. Sema natoka kwenye duara, kwenye duara. Sema kila haki ya nafasi niliyolisishwa katika fungu la uharibifu, la kutoweka, la kutoweka, kutoweka, historia kufutwa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile haki, ile haki iliyong'olewa na mwangaza ukaondoka, njia zikafunga kwenye nafasi na kwenye familia yetu, hakuna anayepanda kwenye eneo la kazi niliyoenda, biashara, ndoa, uzima, hakuna apandaye, hakuna ainukaye. Leo kwa damu ya Yesu, ile haki iliondolewa, ile haki iliondolewa, ninasimama mahali palipoharibika, mahali palipoharibika. Isaya akasema watu hawa wameibwa, wamefichwa, wamewekwa mashimoni, wamewekwa kwenye makaburi, wala hakuna asemaye rudisha, rudisha, rudisha. Lakini mimi leo ninasimama, ninasimama, virudi ile haki ya nafasi, haki ya heshima katika nafasi, haki ya jina langu katika nafasi, haki ya umiliki katika nafasi, haki ya ongezeko katika nafasi. Rudi. Hebu weka mkono wako mmoja kwenye kifua. Kuna watu nafasi zao zimefichwa kwenye kifua chao, kwenye kifua chao. Tulia tu kimya. Ndio itakuwa ombi langu la mwisho leo.
Maana kuna wengine wanasikia hali ya machozi ndani yao. Watu wanasikia hali ya machozi ndani yao. Unasikia hali ya machozi ndani yako. Yesu, nimeshika mkono wangu kwenye kifua changu Yesu. Najua iko ile silaha ya msalaba. Baada ya ule mkuki kukuchoma, maji na damu shandarada, ilikuwa ni ishara ya kuja kutukomboa. Wako ambao nafasi zao Mungu zimelengwa na mikuki, na hii hali wanaisikia hata kwenye vifua vyao, kwenye mioyo yao. Ziko nafasi zimefungwa kupitia hiyo hali. Baba, kwa kilio watoke, kwa kilio watoke, kwa kilio watoke, kwa kilio. Ona hiyo vita, vita ya kwenye moyo, ya kilichopo ndani, kwenye nafasi, kuachiliwa, kuachiliwa, kuachiliwa. Ile hukumu inabadilishwa, ile hukumu inabadilishwa, ile hukumu inabadilishwa, inabadilishwa mara ya kwanza, inabadilishwa mara ya kwanza, inabadilishwa mara ya kwanza, inabadilishwa mara ya kwanza, inabadilishwa mara ya pili, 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 inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Ule moyo uliopewa kitanzi na kizingiti cha kutokumiliki, cha kutokumiliki nafasi, waliokaushwa, walioondolewa, waliotoweshwa kwenye nafasi, damu ya Yesu iwafuatilie kwa ule mkuki, iwafuatilie kwa ule mkuki. Sema kwa jina la Yesu, popote nilipotakiwa kupata heshima, nafasi ikaondolewa na mimi nikatoweshwa, heshima yangu ikakaushwa. Leo mwezi huu wa 9, kama vile Esther alivyoenda kinyume na utaratibu, akapata nafasi kwenye moyo wa mfalme, akapata umiliki wa ndani. Kila nafsi niliyopaswa kupata nafasi ili niheshimike kupitia ule uwezo ulioko ndani yangu, lakini giza likawekwa katika hiyo vita, nikapoteza, nikapoteza. Leo naparudia, leo naparudia, napostahili heshima yangu, heshima yangu iachiliwe, heshima yangu iachiliwe, heshima yangu iachiliwe. Sema heshima iachiliwe, heshima iachiliwe, heshima iachiliwe. Sema kila kilicho haki yangu kirudi kwenye hazina yangu. Kila kilicho haki yangu, tamka vilivyo haki yako, lakini vikapotezwa kwenye nafasi. Vitamke, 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 vitamke. Ni nafasi yako ya kumwambia Mungu wako. Vitamke, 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 vitamke. Sema kwa jina la Yesu, vile ambavyo waga ni haki yangu, na inapofika saa ya kunifuata, maamuzi ya hao watu yanazuiliwa, wananiondoa katika nafasi iliyo haki yangu. Leo damu ya Yesu fuatilia kila maamuzi yaliyosimamishwa kinyume na mimi, na nikang'olewa, nikatoweshwa kwa jina la Yesu. Sema kila maamuzi kwenye eneo lolote yaliyofanyika nikaondolewa, damu ya urejesho ifuatilie nafasi yangu na jina langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kila vikao vya chuki, hila vilivyokwisha fanyika, hata vinavyotengenezwa, hili nafasi yangu iharibike mikononi mwao kwa jina la Yesu. Mwezi wa 9 nafasi yangu haitaharibikia kwenye mikono yao. Mwezi wa 9 nafasi yangu, nafasi yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, nitamke maneno haya. Kuna watu mmekuwa ni watu wa vita kwenye maisha yenu. Kuna mtu hata hiki ulicho nacho leo ni kwa sababu ya maisha ya vita. Leo afadhali ya jana, na hata hujui kesho itakuwa afadhali na lini. In order you to possess, unapitaga kwenye vita zilizo ngumu, unapitaga kwenye mazingira yaliyo magumu, hata hauthaminiki, hata ile heshima uliokuwa unaiona kwako hauioni tena, na moyo wako umejaa maumivu kwa sababu ya kupigwa kwenye nafasi. Moyo wako umejaa maumivu kwa sababu ya kupigwa kwenye nafasi. Sikia neno la Bwana aliyolipandikiza kwangu nililete kwako. Ndani ya mwezi huu wa 9, Yusufu aliwekwa gerezani. Alipokaa kwenye gereza hakuwahi kujua atakuwa waziri mkuu, hakuwahi kujua ataheshimika, lakini gereza likamtengenezea nafasi. Gereza likamtengenezea nafasi. Haijalishi vazi lako wameliharibu, haijalishi kibali ndio vazi wameharibu, haijalishi fursa wameziharibu, haijalishi mamlaka wameiondoa, nguvu wameiondoa, lakini katikati ya gereza Mungu anakutengenezea nafasi. Katikati ya gereza nafasi Mungu anaiachilia. Mwezi wa 9, juu yangu, juu ya kanisa, juu ya hawa walioko hapa, nafasi zitengenezwe, nafasi zitengenezwe, iwe ni kwenye kuolewa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye umiliki. Haijalishi leo haupo, wamekuweka pembeni. Haijalishi leo haupo, wamekuweka pembeni. Nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, kazi yangu ni kutamka baraka. Bwana akubarikie. Nafasi itafutwe ilipo, kama ya Yusufu alitafsiri ndoto, nafasi yako ikatafsiri ndoto mahali, nafasi yako ikatafsiri ndoto ya mtu, nafasi yako ikatafsiri ndoto za makampuni, ndoto za madaraja ofisini, ndoto za kupandishwa vyeo. Nafasi yako, Yusufu akaitwa kwa mfalme. Jina lako liende kwa mfalme yoyote, jina lako liende kwa mtu yoyote anayepaswa kufanya maamuzi. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, jina langu John Sembatwa, jina la Hava liende mahali kwa mtu ambaye anapaswa kufanya maamuzi. Majina yao, barua zao za kazi, CV zao, CV za kampuni, CV zao, utashi wao, nafasi zao ziende kwa watu wenye maamuzi, ziende kwa watu wenye maamuzi, ziende kwa watu wenye maamuzi, ziende kwa watu wenye maamuzi. Ifanyike sasa juu yako, itendeke sasa juu yako, ifanyike sasa juu yako. Tumeaminishwa katika hii dunia ni lazima umjue mtu upate nafasi. Yusufu hakuwa na undugu na Farao. Yusufu hakuwa na undugu na Farao. Kuna watu Mungu anakurudisha kwa maadui zako, kwa watesi wako, anakutengenezea nafasi ili mawazo yaliyoko ndani yako yawasaidie, ili njia ifunguke. Nenda sasa mwezi wa 9, nenda sasa mwezi wa 9, nenda sasa mwezi wa 9, kwa jina la Yesu. Yusufu alisaulika, lakini nafasi yake ilipiga kelele. Na mimi natamka Kuna watu uliwasaidia wamekusahau. Kuna watu walikuahidi wamekusahau. Lakini nafasi ulionayo kwenye eneo lolote, nafasi hiyo ikapiga kelele, ikapiga kelele kama vile sauti ya Yohana Mbatizaji kule nyikani ikatengeneza njia. Sauti yako ikapiga kelele, nafasi yako ikapiga kelele, njia ikatengenezeke, njia ikatengenezeke. Wakufuate ulipo, wakufuate ulipo, wakufuate ulipo. Kuna watu mmekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, mmekaa kwenye location moja kwa muda mrefu. Yesu alikaa kwenye zizi la ng'ombe, lakini nafasi yake ilisababisha watu walitoka kwenye lango la mashariki. Na lango la mashariki ni njia ya kimadhabahu ambayo Mungu hutumia kupitisha vitu. Na mimi natamka katika mwezi huu wa 9 ambao tumeuanza mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ikutengenezee lango la mashariki. Wakatoke watakapotoka, waifuate nafasi yako na wasije mikono mitupu. Hawa watu walienda kwa Yesu wakiwa na fedha na dhahabu. My Jesus, my Jesus. Kuna watu ajira zitawafuata, kuna watu biashara zitawafuata, kuna watu ndoa zitakuja, kuna watu majibu mtayapata, kuna watu watoto wenu watafanikiwa, watasoma, watavuka, kwa sababu Bwana amewatengenezea njia. Bwana amewatengenezea njia. Daudi akasema, umenipandisha panapo nafasi, kwa sababu Bwana ulipendezwa nami. Kuna watu as I speak, mwezi huu wa 9 Mungu anakuinua, anakuweka panapo nafasi. Go in Jesus' mighty name. Go and possess. Go and possess. Go and possess. September be the month of possession. Be the month. Daudi akasema, je, kuna mtu hata mmoja aliyesalia katika nyumba ya Sauli aliyekilema akafatwa? Alikuwa amewekwa store, amewekwa mahali ambako hakuna utambulisho. Natamka kutoka ndani ya moyo wangu, kuna watu mmeachwa, mmewekwa mahali ambako hakuna utambulisho wowote, hakuna utambulisho wowote. Mmekaushwa na mmeondolewa. Wanasubiria hatua ya mwisho ya kutooshwa, waondoe kabisa, kuwatowesha. Lakini sikia neno la Bwana. Daudi akasema kuna mtu yoyote aliyesalia? Na leo Mungu anasema kuna mtu yoyote katika ukoo wenu, katika ofisi hiyo, katika familia hiyo, katika taifa hili aliyesalia ili amtendee wema. Wewe ukatendewe wema na Jehova, ukatendewe wema na Jehova. Wema wa Mungu ukawe juu yako, wema wa Mungu ukawe juu yako huko uliposaulika. Kwa nini nasikia watu waliosaulika? Watu waliosaulika. Kuna watu mmesaulika, kuna watumishi mmesaulika, kuna watu mmeajiliwa mmesaulika, kuna wafanyabiashara mmesaulika. Ukakumbukwe. Hakuna ahadi ya Mungu inayokaa nje ya nafasi. Natamka kutoka kwenye moyo wangu, ameikuza ahadi yake, ameikuza ahadi yake. Kila ahadi ya Mungu ulionayo ikakutambulisha kwenye nafasi, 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 ikakuheshimisha kwenye nafasi, ikakuheshimisha kwenye nafasi. Hebu jikumbatie hivi kwenye mikono yako, sema: e nafsi yangu, e nafsi yangu, miale ya moto wa Mungu itakuzunguka.
Itakuzunguka. Hakuna kitakachopiga nafsi yangu, mimi na nyumba yangu, hakuna kitakachopigwa. Kama una watoto, nyosha mkono wako juu, nitamke kitu. Kila anayeitwa mzazi au ni mlezi, kuna watu wanawalipia ada, wanakutegemea, nyosha mkono wako juu. Na mimi natamka katika jina la Yesu, Mungu akaifiche hiyo nafasi. Adui asikuondoe future ya mtoto ikaharibika. Adui asikupe mauti maisha ya mtoto ikaharibika. Natamka kama Mungu aishivyo, kuanzia mwezi wa 9, hata kama kuna magonjwa ya urithi, magonjwa ya ukoo hayatachipuka juu yako. Mungu akakutunze kwa sababu ya ulichokibeba. Mungu akakutunze kwa sababu ya hao watoto. Mungu akakutunze kwa sababu ya hiyo familia. Ukaishi kwa sababu future ya huyo anayekutegemea inakuangalia wewe kwenye nafasi yako ya kumlea, kwenye nafasi yako ya kumhudumia. Lindwa kwenye hiyo nafasi na Mungu. Lindwa kwenye hiyo nafasi na Mungu. Ona vita. Ona hiyo vita. Ona hiyo vita. Kuna mtu mauti namfuata ili walioko nyuma yake waanguke. Biblia inasema Yusufu alipokufa alinuka Farao asiyemjua Yusufu. Kuna watu mauti na watafuta ili walioko nyuma yao maisha yao yaharibike, ili walioko nyuma yao maisha yao yaharibike. Wengine unamlea mzazi wako, unamhudumia matibabu, adui anaiwinda hiyo nafasi, adui anaiwinda hiyo nafasi. Lakini mwezi wa 9, it is well, it is well, it is well. Ukaishi siku nyingi, ukaishi siku nyingi kwa jina la Yesu. Sema, nafsi yangu italindwa na Mungu, na nafsi za watu walioko kwenye nyumba yangu mtalindwa na Mungu, mtalindwa na Mungu, mtalindwa na Mungu. Hatutainua hatua zetu pasipo ulinzi wa Mungu. Hatutakufa. Ewe mauti, hautainuka kwenye nyumba zetu. Hatutazika, hatutazika, hatutazika kwa jina la Yesu. Sema, najibariki kwa ajili ya mwezi huu. Najitamkia mema, najitamkia mema, najitamkia mema, mema, mema. Mimi ni bora, mimi ni wa maana, heshima juu yangu, hatua mpya, hatua mpya, baraka mpya kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi.